Madam. Madam, leo ni tarehe ngapi?
Moja.
Tarehe 1. Siku ngapi hivi imebakia urudi shuleni?
5.
Siku 5. Na lakini nikuulize my dear. Pesh, niangalie kwanza madam, wacha kuangalia huko. Madam.
Yeah.
Uko sawa hiyo kichwa yako unaiona iko sawa?
Yeah.
Kwa nini mbona nisiitengeneze?
Ukiitengeneza afadhali mimi niende classic salon. Mbona unataka kunishikashika hivi kichwa niumize kichwa ndio kichwa ianze kuniuma? Hapana. Sitaki.
So unafurahia ukae na nywele ikiwa inafanana hivyo?
Yeah.
Wewe huoni kama nywele yenyewe inakaa tu mbaya chafu?
Si mbaya. The right time ikifika nitashuka.
So unaamua tu ubishane na mama yako ati mama yako akitaka kutengeneza kichwa unakuwa kichwa ngumu huwezi tengeneza kichwa.
Hapana, si hivyo. Wewe unaniumizanga kichwa.
So mkono yangu inaumiza.
Eh.
So una prefer kwenda salon? Na niko na blow dry kwa nyumba.
Blow dry hapana. Sitaki uni blow dry.
Hadi blow dry umekata. Sasa unafurahia kichwa ikiwa inafanana hivyo?
Mhm.
Ah, Pesh.
Eh.
Na utavunja kiti yangu. Mimi naona unakaa tu na uzito mwingi.
Mimi sina uzito.
Uko na nini?
Niko na nini?
Uko na nini?
Niko na
Nini kama wewe una uzito? So unaona hii kiti hata ndio hii inateremka chini. Unajua wewe ndio kwanza umefanya hii kiti imekuwa na damage.
Gani? Si Nitali anazunguka zunguka hivi kila siku.
Akizungusha hata haina haisemekani kwamba ati inaenda kuharibika. Wewe mwenye unazunguka ukiwa umekaa. In fact una bring that uzito kwa hiyo kiti. Ama wewe huoni kitu kaa hiyo?
Hapana. Mama Kevin ile siku alikuwa anakaa hivi. Kavunjika.
Sasa mi bado tu narudi kwa kichwa yako hii mama. Mama, wewe huoni hiyo kichwa inakaa chafu, inakaa mbaya, hutaki nikutengeneze?
Asa uliashuka blow dry mara ya kwanza ukaniumiza. Hapana.
Hapana, mimi nataka tu before urudi shule at least ukuwe neat girl. Unajua watoto wasichana wanafaa wakuwe wa smart tena very clean. Ama we una habari?
Mama, basi utanisaidia batoli yako. Niko neat girl.
So umeamua hiyo nywele nisiichane?
Eh. Usijaribu hata kuguza hivi hata hivi kwa tone.
Ai, mama. So umeamua nisiichane hiyo kichwa yako?
Hapana.
Aki kichwa inakaa chafu Pesh. Mi naona tu nataka kuichana. Mi I feel like yani something is pushing me. Mi si feel yani I don't feel good. I don't feel good as a parent kuona mtoto wake anakaa na nywele inafanana hivyo mama. We unaona tu hiyo nywele iko sawa mama?
Eh.
Hey, mtoto wangu jamani, akiangalia tu nywele yako surely. So nipatie tu ruhusa nikuje nikatengeneze.
Hapana, afadhali niende kwa Auntie Milly.
Na lakini unaona Auntie Milly, auntie yako anakuanga busy 24/7. Saa ngapi atakuwa na hiyo time ya kukutengeneza kichwa? Ona tu, ona tu mama, ona tu. Aki nywele inakaa chafu. Si, okay, si chafu but imekuwa shaggy sana. Na mi sifurahii, mi napenda nitengeneze mtoi vizuri, msichana akuwe mrembo. Lakini mbona wewe unakata? Mi sasa kuumiza gani naumiza? Mi hata si mtu wa kuumiza. Mkono yangu kwanza ukitaka kujua mkono soft ni hii sasa. Ukweli, hujui kitu kaa hiyo?
Mungu nisaidie. Ati mikono soft.
Mkono yangu ni soft sana mama, imagine.
Ati mikono soft.
Sasa nini imekuangusha chini juu unashangaa mkono yangu inakaa soft? Si unaona hadi umeanguka. Yani hadi umeenda ukajitupa chini kwa sababu kumaanisha mkono yangu is very very soft.
Uongo.
Ai.
Uongo. I fell down in shock to hear that. I fell down in shock to hear that your hands are soft and they are very hard like a rock.
Ai, Pesh. So mkono ya mama yako ni hard. Ai, really surely. Aki muone mkono yangu inakaa hard. Kai.
Very, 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 very,
Ni ziko too dark, si ati ziko hard. Alafu tena ziko dry juu sijapaka mafuta, sijapaka kitu, nimetoka kuosha vyombo. So unaona Suzi hayuko, sasa inabidi tu nioshe vyombo. Juu sasa we kama hata pia kukuambia kwenda kunioshea vyombo umekataa.
Mimi sijakataa, hujaniambia yako.
Mama, sikuwa nakuambia mama, ukiamkanga asubuhi kitu ya kwanza what you need to do, nauliza mam, nini naweza nikakusaidia kwenda kufanya jikoni? Si ndio? Hmm? Kitu ya kwanza unafaa unaniuliza, mam, saizi ni asubuhi, nimeosha mdomo, nimeshafanya kila kitu. Nini ingine unataka nikusaidie kufanya kama mtoto wako? Hmm? Hiyo ndio kitu unafaa useme. Ama unaona ni vibaya?
Mama
Unasaidia, juzi tumekuwa Oshago. Eh? Juzi tumekuwa Oshago. Like it's 2 days ago. Ni 2 days ama 1 day ago.
One.
Because we were here 29 or 30th. 2 days ago we've been at home. Peshi na wewe nyinyi kitu yenye niliona tu yenye ulifanya ukiwa home. Hmm? Kitu tu kimoja kenye niliona tu ulifanyako tu ile ulisaidia shosho ni maybe kwenda maji peke yake. Nini ingine ulimsaidia kama si kucheza?
Kufagia.
Kufagia wapi? Kufagia nje. Ulifagia nje Peshi?
Kwanza 5 days.
Where was I? Where was I? Time ulikuwa unafagia kwani mimi nilikuwa wapi? Because
Ulienda town, ulienda town.
I never saw that. Na unajua shosho hakuniambia cause unajua yeye pia anakuanga surprise because wewe ni mtu unaogopa kazi. Sasa hata yeye pia anaweza kuwa ako surprise. Unajua ni kwa nini? Anaona huyu mtoto naye hapendangi kufanya kitu. So lazima akiona kwamba umefanya kitu, first of all atakuja ataniambia, nimeona msichana amejaribu amefanya kitu because you know
Alikwambia umesahau.
Sijas Ah, mi bado narudi kwa nywele. Hebu toka kuja nikutengeneze hiyo kichwa.
Ah, staki, staki, bye. Bye. 5 days.
Sasa tukienda tu kwa ukweli jamani, unakaa na nywele inakaa chafu. Hata kaa yangu pia ni chafu but si hivyo chafu sana. Mtoto nywele ni chafu, nywele needs to go na itengenezwe. But mtoto ameamua tu ati mimi juu anaogopa mimi na mkono yangu inaumiza, so amekataa nisimtengeneze kichwa. Lakini unajua nini? I'm waiting for that right time. Sitampeleka salon. I have a blow dryer in the house, niko na stima. So kitu I'm What?
And remember, naenda kwa Auntie Barbara, sirudi huku.
It's okay, no problem. And you know, I'll not use even a pen because I know how to.
Auntie Barbara nishuke.
Naweza shuka hizo uto to cornrows to lines na aende shule.
Ah, sasa hata manguo.
Hmm? So that is what I will do.
Nimesoma nguo. Mama, nimesoma.